Na hili kwa Kiswahili inaitwa Tempo la Mbinguni. Na kuna watu wazima kabisa huko wanafanya mazoezi, tofauti na wewe mtu mzima mwenzangu ambaye unaamini mazoezi ni kwa vijana tu, na vijana wenyewe nao wanaamini mazoezi ni kwa watoto tu, na watoto wenyewe wanaamini mazoezi ni kwa wazazi wao. Kwa hiyo mazoezi ni kwa kila mtu, kwa kila rika na jinsia zote. Unaweza usifanye kung fu kwa sababu watu wengi wanajua kung fu ni mambo ya ugomvi na kupigana, lakini kuwa na desturi ya kufanya mazoezi ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tufanye mazoezi, tuwe na afya nzuri kabisa kama ambavyo tunawaona hawa wazee wanayafanya mazoezi ambayo ni level zao. Wanafanya kile ambacho wanaweza kufanya na ndicho ambacho mwili wao unahitaji kufanya. Mazoezi sio kufanya ambacho anafanya mtu mwingine, ni kufanya kile ambacho kinakutosha. Mazoezi ni kama chakula, huwezi kula kilo 2 kama uwezo wako wa kula ni robo. Mwache wa kilo 2 ale kilo 2, wa kilo 6 ale 6, wa 1 ale 1, na wa nusu ale nusu, na mwenye robo atosheke na robo yake badala ya kushiba. Wanasema Waswahili, usimwige tembo, unaweza ukamwiga vitu vingine, lakini sio ile hali ya kwenda kujisaidia, kuna matatizo yatakukuta. Kwa hiyo wewe fanya kadri ya uwezo wako, usiache kabisa kufanya, ni hatari sana. Tunahitaji afya ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, kwenye kazi zetu. So stay tuned, hakikisha unatufollow WhatsApp channel yetu, lakini pia Instagram Master_Mfaume au Shaolin Temple Tanzania, YouTube Master Mfaume. Stay tuned, together forever, one love.